Na jamii ambao tumekusanyika hapa, mniruhusu niseme maneno machache kutoka kwa Biblia. Leo ningependa kusoma maneno yaliyo katika Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza. Maneno haya yanasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati wa kupoteza mpendwa wetu, wakati mambo ni magumu, tunastahili kujiuliza Mungu ni nani kwetu? Mtumishi wa Mungu George Makari Baraza aliishi pamoja nasi, akahudhuria ibada, na baada ya kuhudhuria ibada Jumapili, Mungu akamwita kwake. Swali ambalo tunajiuliza siku ya leo, je, Mungu ni nani kwetu? Kila mmoja wetu siku itafika utapumzika, haijalishi ni lini. Wengine wanaondoka wakiwa wadogo, wengine wanaondoka wakiwa wazee, lakini swali ambaye tunastahili kujiuliza, je, Mungu ni nani kwetu? Na Daudi anaandika na kusema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu akiwa ni kimbilio, tunajua tukiwa na shida na matatizo, twende pale tutapata usalama. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Hii dunia hakuna usalama. Hii dunia ambayo imejaa dhambi na majaribu na kifo, hakuna usalama. Usalama inapatikana wakati unakimbilia Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yako. Ukikimbilia makanisa hakuna usalama, lakini ukikimbilia Yesu kuna usalama wa kutosha. Naomba ukimbilie Yesu. Kama bado unaishi, kimbilia Yesu. Kumbe niliambia watu kanisani, kumbe cheo inaisha. Kulikuwa na watu wanaitwa chief secretary, yani minister. Jana wakafutwa na wakawa raia kama padri, askari akarudi na hata bodyguard akaacha kazi. Lakini ukikimbilia Bwana hautaaibika milele. Biblia inasema nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Biblia inasema siku ya mwisho kutakuwa na aibu ya milele. Vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, na wale wote ambao jina lao halijapatikana katika kitabu cha uzima watatupwa kwa ziwa liwakalo moto. Ninaomba jina yako, ingawa iko kwa kanisa ya ACK ama kanisa ya Friends ama Catholic, lakini zaidi jitahidi jina lako lipatikane katika kitabu cha uzima. Leo ndugu George anatukumbusha Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Jambo la pili anatukumbusha ya kwamba Mungu kwetu sisi ni nguvu. Nguvu ya wanasiasa iko na mwisho wake. Nguvu ya mangulieji ilifikia mwisho wake. Nguvu ya mkasa iko na mwisho wake. Nguvu ya sub chief iko na mwisho wake. Hata nguvu ya chairman ya ukoo iko na mwisho wake. Lakini Yesu Kristo siku yake ya mwisho ilipofika saa 9 akalia akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akasema, Bwana uwasamee watu hawa kwa sababu hawajui lile Wanalolitenda. Leo tumesikia ushuhuda mzee George alipokuwa kanisani akasema, mambo yangu nimetengeneza. Hakujua siku, lakini alitengeneza. Lakini hapa kuna watu bado wanabebana kwa mpaka ya nusu mguu ya shamba. Wengine wanabebana kwa maneno ya dunia hii, lakini yeye alimaliza safari yake. Nataka kusema msamaha ifanyiki mbinguni, ni dunia hii. Samehe bwana yako. Nataka niseme kuna wazee wengine wajasamehe, kuna wamama wajasamehe bwana yake, na nani atasonga ugali? Wanasema kufuka. Hata ukikosa kusamea bwana yako, nani ndio atasonga ugali? Hata ukunje uso kama kanguru mpaka ugali itaiva. Utaimba tu Bwana Yesu atakuja. Utavumilia mpaka ugali hivi. Na ukiletea Bwana ukifikiri anaona sura yako, anafyeka ugali yote na anaongeza chinyenyi na anakuachia shida. Dunia hii nataka kusema msamaha inafanyika hapa. George alimaliza yake. Hata wewe kama kuna mtu hujasamehe, samehe. Kama ni mtoto, samehe. Kama ni baba, samehe. Kwa sababu haujui siku, haujui saa. Nataka niwaambie, Mungu kwetu sisi ni nguvu. Yesu alisamehe na baadaye akafa. Nataka nikwambie, baada ya Yesu kulala akawekwa kwa kaburi ambaye hakuna mtu mwingine alikuwa amewekwa, na wakafunika na jiwe, na Mafarisayo na Masadukayo wakasema ya kwamba huyu muongo tulisikia watu watakuja kumuiba, tupatie askari wa polisi wazuie yeye asifufuke. Siku ya kwanza nataka nipatie askari 100% walilinda kaburi vizuri. Siku ya pili nataka niwapatie 100% walilinda vizuri. Lakini ilipofika siku ya tatu, Yesu akapatia shetani technical knockout ya mwisho, akachukua vifunguo vya kifo na vya mauti, na Yesu akafufuka. Askari wakaanguka ni kama wamekufa, na Yesu yu hai. Elija Masinde na Meme bado analala, hata Jehova Wanyonyi bado analala, na hata Matwakei wa Wasapo tuko juu bado analala, Muhammad wa Waislamu bado analala, lakini Yesu Kristo alifufuka akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na kutoka huko atakuja kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Yesu yu hai, na akasema yeyote aniaminie hata kama hajakufa atakuwa hai. Tumwamini Yesu Kristo na tutaenda kurithi ufalme wa Mungu na kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu. Usiendelee kung'ang'ania nguli, usiendelee kutafuta uchawi dunia hii, tafuta kurithi ufalme wa Mungu. Huyu mzee alitoa ushuhuda kwa maisha na matendo yake. Naomba Mungu akusaidie wewe utoe ushuhuda kwa maneno yako kila wakati, usijulikane tu kwa pombe ama kupiga watu. Nasikia alikuwa anaitwa fungu tuti, watu wenye wanapiga watu na kusumbua kijiji, lakini julikana kwa maneno ya imani. Wacha Mungu akuwe nguvu yako, na nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Hata hii familia watashinda majaribu yote kupitia kwa Kristo awatiaye nguvu. Na jambo la mwisho, Mungu ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati kama huu kuna kuanga na walimu wenye hawana mshahara, wanaletea mama maneno ambayo hayafai.
Na wengine wanatafuta migawanyiko na mizozano. Lakini mama, kitu cha muhimu ujue, yeye ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Daudi akasema katika Zaburi ya 121, nitainua macho yangu nitazame nayo milima, msaada wangu utatoka wapi? Biblia inasema msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tunapoenda kuona mwili wa George, Mungu atupe msaada. Na anasema tumekuja hapa kupunguza majonzi ya familia, sio kuongeza. Ukiona roho ni mzito, kiwanja ni kubwa, enda ukipumzika, machozi ikiisha, enda ambia familia mtaweza mambo yote. Hapana ongezea hawa msiba, punguzia hawa msiba. Waambie mtaweza mambo yote kupitia kwa Kristo awatiaye nguvu. Waambie mtafanikiwa. Waambie Mungu ni msaada wenu. Nasema maneno ya kuwatia moyo. Usiwaambie kwenda huriena, usiwaambie mtaenda wapi. Ambia hao tutaenda kwa Yesu. Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awatie nguvu. Nataka wakati huu tutaomba, tutaenda kuona mwili, wataweka hapo kikapu cha msaada kusaidia familia. Wanasema dini iliyo kweli ni ya kujali mayatima na wajane, na tuomboleze kwa maneno na matendo. Alafu baadaye tutaelekezwa na kanisa baada ya mwili kuonwa, tuwekwe pahali ambapo kwa nyumba yake ambaye atapumzika, na kesho tutakuja asubuhi kuanza ibada yake kama Mwanglikana. Mungu wa amani awafariji, na tuombe. Maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yakae ndani ya mioyo yetu. Utupe faraja za familia mtumishi wako George Makari Barasa, watulize mioyo ukiwapa nguvu na matumaini. Baba mwema, tuombee mama na watoto, ndugu na dada zake, na hata mashemeji na wote, na hata baba yake ambaye yuko hapa. Baba mwema, watulize mioyo wote na jamii yote ya Kapomboi na sehemu hii ya Cyprus, watulize mioyo, na hata Baba Mwenyezi uwe pamoja na wao. Baba mwema, tunaomba kazi ya mtumishi wako George Makari Barasa ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.